Naam, karibu mzee Mohamed.
Sasa karibu sana.
Naam.
Nataka nimzungumze Bititi.
Ndio haswa ndio tumekuita sisi, tulikuja Rufiji, sisi tunataka tumjue Bibi Titi.
Labek.
Na mzee Mohamed nikwambie baadhi ya watu, maana tukutana na watu wengi kule.
Ndio.
Kuna mtu mmoja akatuambia, nyinyi msichokijua, yani zile chokochoko zile za kutafuta uhuru kwa nguvu, pazia lilifunguliwa huku mitaa ya pwani ya Rufiji huku. Kaambia huku Rufiji na maeneo huko ndo hasa watu walianza kuchokoa chokoa. Yani zile vuguvugu na vurugu zote zilianzia huku.
Wewe bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Gerald Hando.
Nani?
Gerald Hando.
Gerald. Gerald, umenivurugia mipango yangu yote ulioweka. Maana unaniingiza mahali ambapo mimi niseme mimi huko sendi.
Ndio.
Lakini sasa wewe ndio unanianzia hapo. Sasa itakuwa mimi nikaenda kuingia sasa, huyu bwana hakunisikia mimi.
Tuanzia juu.
Nitarudia ile neno.
Naam.
Nataka kutumia neno ujinga, si kwa nia ya tusi, ile kwa ile watu kutojua kitu. Kutojua kitu, na hata wanapoambiwa hawataka kuamini. TANU imeanzishwa mwezi Julai tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54. Na watu watatu walikabidhiwa kuisajili TANU. Alikabidhiwa Abdulwahidi Kleist Sykes, mdogo wake Ali Kleist Sykes na baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa kadi namba 3 Abdul Sykes ya TANU. Kadi namba 2 Ali Sykes. Kadi namba 1 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Territorial President. Na ile kadi yake imetolewa na Ali Sykes. Na kama mwalimu atakuonyesha kadi yake utaona chini Ali Sykes ametia signature yake. Na kadi zile 1000 za mwanzo alinunua Ali Sykes kutoka mfukoni kwake. Sasa habari hii ananihadithia Bi Zainab, mke wa Bwana Ali. Tumekaa nyumbani kwake pale Mbezi. Bwana Ali amekaa pale, mimi hapa. Wakati unafanya ndio utafiti. Mwambie hebu msikilize mamako kuambia siku ile tunatafuta kusajili chama ilikuwaje. Bi Zainab anasema walikubaliana mabwana saa 7 watakuwa nyumbani kwangu mimi pale kwa Bwana Ali Kipata. Nyerere kaenda kusajili chama. Kufika kule msajili mzungu ana chuki na TANU, na chuki na Nyerere. Anaambia wewe umekuja kusajili chama, anaonyeshe orodha ya wanachama. Onyesha orodha ya wanachama. Sasa TANU kwa hajapata kusajili chama cha siasa. Hana kadi, hana chochote. Kama anakuja kusajili chama, hapo wanachama hamna, hauna. Sasa Bi Zainab anasema sisi tumekaa pale jua kali. Na hapo mwalimu siku hizo atembea kwa miguu tu bwana. Hizo si bado tano hajakuwa na nguvu. Anasema alipoingia pale ndani ili kutazama sura yake tu tukajua Waingereza wamekataa kusaini chama. Abdul Sykes akasema nitieni mzee Said Chamwenyewe. Sasa tunaingia Rufiji.
Rufiji sasa.
Gerard wewe ndio umeanzia kwamba mbona unanivurugia mipango yangu, unanipeleka siku.
Umeanzia juu kule.
Sasa tunaingia Rufiji.
Ndio.
Akasema nitieni mzee Said Chamwenyewe. Said Chamwenyewe alipofika akamwambia Said Chamwenyewe, register book hii, kadi hizi, nenda Rufiji katuletee wanachama tusajili chama chetu. Kwa nini Rufiji? Hapo ndipo kuja swali. Kwa nini asiseme pale pale Kipata gerezani ile nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba? Watu wanaogopa TANU kuingia TANU. Mtu aingie hivi. Bitita kwa anasema alipokuwa akienda kuhamasisha, anamwambia basi Mbwiga, chukua kadi yako na ya mumeo, lakini ya mumeo hii usimpe akae nayo yeye, wasije wakawa Waingereza wakaiona akafukuzwa kazi, hii unakaa nayo wewe. Basi mwana
Kweli kwa nini uhaini kuwa na kadi ya TANU?
sana sana. Kwa nini Rufiji walipokuwa kwenye taa sasa 50 ndio wanafanya mipango ya kuunda TANU, walitengeneza kitu na kiita